Kwa jina naitwa Juma Yusuf Masasi au ukipenda jina maarufu niite Kinyago Tabata. Kinyago Tabata, napatikana Tabata Mawenzi. Shabiki wa Simba kindakindaki, popote Simba ilipo na mimi nipo. Tunaipambania Simba yetu. Siku zote hatuwezi kuwa wanyonge kwenye Simba hii. Tunaipenda Simba, tunaipenda sana Simba. Shabiki kindakindaki. Mtani, naona mtani anazidi anapambana, anazidi kunitoa mimi kwenye mchezo. Sawa, tumemkubali, katufunga goli 5-1 juzi hapa, tumelikubali, walituzidi kwa kila kitu, haina shida. Lakini sasa hizi Simba tuko kwenye mapambano ya mechi kubwa ya ligi ya mabingwa, klabu bingwa ambayo tunacheza kesho tarehe 20, tarehe 25. Tunajiandaa vizuri, lakini naona mtani ameanza kuweka mabango huko posta huko, nimepita huko leo, mabango ya kutosha, oh 5-1 5-1. Lengo kututoa. Mimi na washauri wanachama wenzangu wa Simba Sports kokote walipo nchini, nchi nzima Tanzania, wasitoke kwenye mchezo, wapambanie timu yao. Juzi hapa kulikuwa kuna migogoro hapa na pale kwa sababu ya kiongozi wetu Mangungu. Naomba haya migogoro kwanza tuiweke pembeni, tuangalie Simba inaenda wapi. Nadhani mechi nyingi tumepoteana Simba kutokana na kikosi chetu. Kikosi chetu changamoto ndogo ndogo za hapa na pale. Tunaweza kusema uongozi, lakini kuna uongozi wana mchango wao, ila wachezaji ndio shida kubwa. Shida kubwa wachezaji wanashindwa kuwa makini na kila mchezo tumeruhusu goli, tumeruhusu goli. Tatizo moja kubwa ambalo changamoto kubwa ipo kwao wachezaji wenyewe pale kiungo, yani kiungo wamepoteana sana, hawako serious kabisa na kuipeperusha Simba yetu, kwa sababu wanashindwa kufuatilia hata mechi hizo pita, hizo misimu minne iliyopita ile nyuma ambao Simba tulichukua ubingwa mara 4 mfululizo. Wameshindwa kuangalia zile mechi, wakaangalia Simba wenzao walikuwa wanachezaje, wakina Chama wenyewe walikuwa humo kwenye kikosi, wakina Shabalala, wakina Kapombe. Lakini nashangaa msimu huu ambao wana Simba uongozi umewekeza, bosi wetu Mo Dewji hana baya, namkubali sana, amevunja mikataba ya watu huko kwenye timu zao kubwa huko, wamewekeza wachezaji waje wachezee timu ya Simba, lakini wachezaji wanacho hawatuletei kile kitu ambacho Watanzania na wapenzi wa mpira na mashabiki wa Simba ambao tulikuwa tunategemea. Hawanacheza ndivyo sivyo, hawapambani, wanapoteza mipira, wanakaba kwa macho. Kwa hiyo imekuwa changamoto, viungo inabidi wajitathmini sana. Wao ndio wanasababisha hadi waandishi wa habari leo wanakuwa wanaongea hiki, wao wachambuzi wa mpira leo wanakuwa wanaongea hiki, kesho wanaongea hiki. Simba wakicheza vizuri, oh Simba hii ndio Simba tunaitaka hii. Wakiboronga, oh Simba tayari washakuwa wazee, wakina Chama washakuwa wazee, wakina Sadio washakuwa wazee. Mimi na wasi na washauri wachezaji wa Simba wapambane, waipambanie Simba. Watanzania wanataka mpira mzuri, wanataka Simba ichukue ubingwa. Tuishaahidi, wanao walituahidi kabisa wanavyokuja kutambulishwa kwamba Simba hii kwa usajili huu ambao umefanyika na tajiri Mo Dewji, hatutawaangusha Watanzania na washabiki wa Simba na wapenda mpira. Lazima tuchukue kila kikombe. Lakini kwa hizi mechi zilizoisha hizi kadhaa ambazo kila mechi tunaruhusu goli, hapana. Mimi binafsi kama mshabiki wa Simba kindakindaki ambaye naacha shughuli zangu zote, naacha hata kusafisha abiria zangu, naenda kuishabikia Simba na kuzunguka kwenye promo zote za hapa Dar es Salaam ambazo tumezunguka na semaji letu la CAF. Tumezunguka nadhani Mbezi, tumeenda Mbagala, tumeenda Coco Beach. Yote hii ni hamasa ya Simba, Simba ifanye vizuri. Lakini tunashangaa hapo mtani anakuja kutupiga 5. Viungo wamepoteana, viungo wanapoteana, mnapoteana kuanzia goli la kwanza hadi la 5. Hapana, hii
Na wanasema kwamba ingeongezewa dakika nyingine nafikiri mngepigwa 10.
sahihi. 10 singefika, ila walau hata 6 7 zingefika. Sasa uongozi, mimi ambao lawama kubwa nawatupia uongozi sio kwa kitu kingine. Kama viongozi ambao tunawategemea. Siku zote ambazo Simba inaruhusu mechi goli kila mechi inaruhusu goli moja moja, wameshindwa kukaa nao wachezaji kuambia jamani, mnaiteteaje hii Simba? Mishahara yenu mnakula mishahara mikubwa, mnaiteteaje hii mishahara? Mishahara mikubwa sana wanakula, wamevunjiwa mikataba, wanakula mishahara mikubwa ambayo mimi binafsi kama mimi Kinyago Tabata nategemea Chama kama Chama kweli kiwango chake kimeshuka sana. Chama alikuwa mechi za nyuma, najua kila mechi lazima adondoshe watu watatu, Wanne, watu wanalamba tu walizi. Lakini sasa hizi nimeshaona mechi karibu ya 4 sasa, Chama hajamdondosha mtu. Ameenda kule kwao kule kweli katufanyia vizuri, katufungia goli 2, lakini burudani Chama imepotea mguuni. Kwa hiyo Chama unakwama wapi ndugu yangu? Kama unapata hii klipu, pambana pambana, wakina Kapombe kina Shabalala, kiwango kinakata.
Wanasema kwamba Simba hawana wachezaji wengi wa kutosha, kila siku ni wale wale wanarudiwa, kwa hiyo wachezaji wanakuwa wamechoka. Hilo unalizungumzia?
Hapana, wachezaji wa Simba hawajachoka, ni uongozi tu kuto kuwahimiza. Yaani kila baada ya mechi uongozi itakiwa wanakaa na wachezaji, jamani, mechi hii imepambana, imefanya vizuri, tunaandalia chochote, lakini pambaneni wachezaji. Kila mchezaji pale katoka timu tofauti tofauti, na kila mchezaji amesajiliwa kwa gharama kubwa, na wengi wamevunjiwa mikataba. Kwa hiyo sisi binafsi kinatuumiza, wachezaji tunao wazuri, kila mchezaji ana sifa yake peke yake.
Kwa hiyo Onana mmepigwa, hakuna kitu.
Hakuna mchezaji tuliopigwa pale. Simba wachezaji wote naamini mimi wote wazuri, hadi wameitwa Simba. Nashangaa watu wanalaumu huyu mtaalamu wa kukagua wachezaji kwa kutuletea, wanamuita nani? Huyu nani ambaye anatafuta wachezaji anatuletea? Sio, wanalaumu bure wachezaji wenyewe, wachezaji wenyewe. Yaani mapambano ya wachezaji ndio yanayotusababisha yote haya, chokochoko zinakuwa kwa viongozi nini na nini. Nadhani wachezaji wakipambana vilivyo, Simba hii tutafika mbali, hatuachi kitu. Sasa hizi tumeshapitwa pointi 2 na mtani, japo tuna mchezo mmoja hapo, lakini naamini Simba wachezaji wenyewe wakijitoa asilimia kubwa watafanya vizuri na hatuachi kitu, tutachukua kila kitu. Kwa mfano mechi ya kesho kutwa nitashangaa sana nikiona wachezaji au viungo wanashindwa kufanya zile marking zile. Mpira mtu anapigwa chenga anashangaa. Si mchezaji anapoteza mpira anashindwa kuwahi kukaba, anaacha anatembea. Ile kweli wachezaji, mashabiki tulikuwa tunakaa tunaumia. Tunashindwa tu kuongea na wachezaji, tunashindwa kufika huko makambini, hatuwezi tukafika huko, tunawaachia viongozi ambao wanatuwakilisha. Viongozi mnakwama wapi wachezaji? Zungumzeni na wachezaji.
Hujasema mpaka mseme na nitafukuza wewe.
Na hiyo nimeipata hiyo. Nadhani yote ni kututoa mchezoni Simba. Wachezaji nadhani wachezaji tumekubali, wachezaji walikubali kuingia kwenye mfumo wa Yanga, ndio maana wakaadhibiwa goli kama zile, lakini wangesimama kwenye msimamo wa kupambana. Hapana, mimi naamini kikosi cha Simba ni kikosi cha gharama kubwa kuliko cha Yanga, na wa Simba unaamini mimi kabisa kwamba wachezaji Simba tulipata wachezaji wazuri sana, ila wachezaji changamoto hawapambani. Yaani hicho tu, hawapambanii timu yao. Kama watapambania timu yao, wakina Shabalala watatiririka kama zamani, wakina Kapombe watafanya mikimbio mizuri. Mimi siwezi kwenye kikosi cha Simba ambaye natoa sita walaumu hadi kesho, siwezi kuwalaumu. Kibu Dennis, Moses Phiri na Baleke, hawa yani siwezi kuwalaumu kwa chochote, wanafanya kazi kubwa ambayo naipenda sana. Nadhani hata ile mechi ya Simba na Yanga, Kibu Dennis alivyotoka ndo wachezaji wakapoteana. Sasa kama wachezaji kweli mnapoteana kutoka kwa mchezaji mmoja, hii si changamoto. Simba imesajili, imesajiliwa kwa gharama kubwa. Hapana, wachezaji mjitathmini. Kama mnashindwa kujitathmini, mechi zilizopita za Simba mkae muwe mnafuatilia, mnaangalia, jamani, Simba ilikuwa inapeperusha vipi bendera ya Tanzania? Simba imefanya vitu vingapi? Imechukuaje haya makombe? Leo umesajiliwa, umevunjiwa mikataba, mnakuja kutuaibisha, mnakuja kupoteza mpira kama vile. Haya yote nadhani yameisha. Tumefunga goli 5, tumezikubali, hatujakataa, tumefungwa kwa vizuri kabisa.
Zungumza na mtani kwa sababu
Mtani kusubango kweli changamoto mtani. Lengo mtani ana lengo moja tu. Sisi tuna mechi kesho kutwa, lengo lake atutoe kwenye njia, atutoe kwenye reli. Sisi, mimi binafsi Kinyago Tabata na washabiki wote wa Simba, najua na waomba wasiingie kwenye mtego. Wasiingie kwenye mtego hata kidogo. Sisi Simba iko juu, tumekubali kufungwa, lakini najua nafasi ya kupambana bado kabisa ipo. Tumelaumu viongozi kwa hapa hizi siku mbili tatu. Nadhani naomba mashabiki wote tuwasamee viongozi, wote tuwasamee, tuachane na viongozi, tuangalie nani timu yetu, tuihamasishe timu yetu ipambane, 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 ipambane. Naomba kila mchezaji atoe jasho lake, nimuone kila mchezaji wakina Chama, kila mchezaji Shabalala, pambana Shabalala, pambana Shabalala. Mpira unaocheza zamani na saizi tofauti. Watu wanaanza kusema wameanza kuzeeka. Wakina Kapombe, Kapombe hujazeeka, pambana, bado uko vizuri. Nadhani mkipambana vizuri Simba itakuwa vizuri sana.
mashabiki.
Hapa nawapenda mashabiki wajitahidi wafike kwenye hiyo mechi ya tarehe 25. Nadhani tunasubiri semaji letu Ndani ya siku mbili hizi, ndani ya wiki hii anatangaza siku rasmi ya kuanza hamasa. Tunajua tutaingia wapi, tunatokea wapi. Mimi binafsi nipo popote, mashabiki semaji atakapokuwepo mimi nipo. Kwenye tiketi mimi ndo nakuaga nafasi ya kwanza, nakata tiketi ya bei ya gari. Kwa hiyo naomba wachezaji na wachezaji mpambane na mazoezi kwa huu muda ambao umebaki mfupi huko, tunasubiri kocha. Nadhani kocha anatangazwa muda wote saa yoyote. Ndio wote wana Simba tunasubiria hilo la kocha. Akitangazwa kocha, wachezaji naomba msimwangushe kocha. Nadhani wachezaji ndo changamoto, sio kocha. Makocha tunatimua timua, tunatimua timua makocha wangapi? Sasa timu yetu ilikuwa kwa jina ya timua timua, kila kocha anatimuliwa. Kocha sio shida, shida wachezaji wenyewe hawapambani. Wachezaji naomba wapambane, pambaneni sana, pambaneni sana. Naomba anayetoka mtu aingie mtu. Sio na wewe mchezaji kama uko uwanjani unaona ghafla ujisikii vizuri, bora uombe utoke kuliko ukakaa dakika 90 zote afu sisi tukaambulia kuruhusu magoli. Mimi naomba magoli tumesharuhusu sana sasa hizi, basi wachezaji msiruhusu tena magoli, kabeni vizuri mipira. Naomba kabeni vizuri mipira. Nawapenda sana Watanzania wote, nawapenda mpira, naikubali sana media ya TV ya Ayoma inafanya kazi kubwa sana. Waandishi wa habari ya Ayoma wako vizuri popote wapo, ziara zote ziko humo mikoani, naona wako vizuri, wanapambana kwenye mipira, kwenye hamasa zetu zote, wapo kila kona na wapambana, nawapenda sana wa TV ya Ayoma, mko vizuri, big up kwenu. Mungu afanyie wepesi kokote mlipo, tulipo Simba mfike. Nadhani safari itakuwa nzuri. Nawapenda sana mashabiki, naombeni tukae tayari kwa kuipokea hamasa ya ndani ya wiki hii kokote tunakoenda Simba, na ambako lipo semaji letu wote tufike kwa wingi sana. Nitafurahi sana endapo mashabiki na wapenzi wa Simba kwenye hamasa tunakuwepo na kwenye tiketi tunakuwa wa kwanza, tujaze uwanja mapema, tuachane na swala la kulialia na viongozi, tuachane na hilo kwanza, tuingie na focus ya kumkabili mpinzani wetu wa tarehe 25 afe kwa Mkapa, na tusiruhusu goli. Tukiruhusu goli tu kwetu tutakuwa changamoto. Tusiruhusu goli kabisa. Michuano hii mikubwa ndo michuano yetu. Lengo letu Simba ifike nusu fainali. Lengo letu tuchukue ubingwa wa ligi. Kila kikombe ligi la nani, kombe la Azam la Mapinduzi tupite nalo. Nusu ubingwa wetu hapa ligi wa ligi kuu tupite nao. Nusu fainali tufike. Wachezaji pambaneni, na wapenda sana wachezaji wote, na wapenda sana. Mkiona mashabiki wanapiga kelele wanawazomea, yani ni hasira tu ambazo zinawafanya watu wanatoa viingilio vyao alafu wampambani. Naomba mpambane washabiki, wachezaji pambaneni sana na mashabiki. Sisi tunafanya kila kitu kujaza uwanja, lengo mtufanyaje? Mtuchezee mpira mzuri, lakini mnavokuwa mnapotezana wenyewe kwa wenyewe, mnatupoteza na sisi huku mtaani tunaishi kwa shida, tunapigiza, tunaenda sisi tunakuwa wanyonge siku zote. Leo hii Simba ya kumfuata Yanga, eti tunaambia bana fuateni mpira wa Yanga, wapi na wapi. Siku zote Yanga anachezaga vuluvulu, piga nikupige. Safari hii naona ameanza vizuri, anapambana vizuri, hana ule mpira wa ajabu ajabu, ana mpira wa kasi. Simba naomba inachezeni mpira mzuri, pambaneni, mkipoteza pasi kabeni kwa wakati. Lengo Simba ipande juu. Leo sisi lengo Yanga tufuate sisi, sio sisi tumfuate Yanga. Sisi tumeshafanya makubwa sana kwenye nchi hii, tumeshaingia robo finali mara 4 sijui huko klabu bingwa. Yanga ndo huyu kwenye makundi kaingia safari hii. Naona kwa upambanaji wa Yanga naye anaweza akafika mbali, namuombea tu afike mbali, siwezi kumuombea mabaya. Na Simba naombea mazuri, ipambane sana sana, tupeperushe bendera yetu, Simba mbele.